Ya vitu ambavyo garage imegundua ambalo ni tatizo, wale mamisi wote akiwemo Miss World walitakiwa kuwa prove wrong majaji kwamba I have to talk Swahili because it's my language.
Yes. Why do you say that? Kiswahili.
Sema nimependa sana unapojua kubadilika, kujua umekosea.
Yaani
Yaani no, yaani kujua
Kubadilika.
kabadilika.
umekosea, yaani kazi nimekubali.
Nimebadilikaje?
Njoo, njoo. Castro.
Yaani kabadilika
Nimebadilikia
Yaani hiyo ni noma, yaani kujua
sana.
wapi?
Yaani kabadilika.
umekosea, umejua kupindua.
Nimepinduaje?
Seche. Ah, huyo nimemsaluti.
Kabadilika. Yaani tuko vizuri sana. Yaani
Nimebadilikaje?
Yaani tumekuwahi vizuri sana.
tumemwataka kwako.
Hakuna.
Yaani nimependa ulivyopindua, yaani umepindua kitaalamu.
Aha.
Sina nilichopindua.
No, fundi no, kwenye gari ya petrol utakutia diesel.
Ai.
Nyinyi mlikuwa mnadhani mimi nimezungumza kwamba wale mamisi wamezungumza broken English. Big no.
No, so hatukusema broken English. Lakini the way ulikuwa unaweka kwamba waongee Kiingereza, yaani kwamba
Ehe.
Kiingereza ile anapotea kutuwakilisha kule asituangushe kwamba Kiingereza ndio kitamfanya
ilivyokaa kwamba yeye ndo the deal.
Hapana.
Sisi tukasema no.
yaende.
Hapana.
No, akasema nishamsoma Clinton.
Ndio maana niliwaambia hivi, point yangu mimi nilikuwa sijaimaliza.
Kwa tuko sawa.
Jamani, nyinyi mashahidi, nilisemaje? Nimeanza kufungua tairi, mmeanza kunikosoa kwamba umefunguaje.
Ah, baba we.
Point yangu kwenye garage ilikuwa ni, sikiliza, kaa kwa kutulia.
So tairi.
Point yangu ilikuwa ni moja, kwamba wale mamisi mmoja wao angejitokeza, angeongea lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, huenda katika wale majaji asingeshinda.